Naam, karibu katika sehemu yetu ya pili ya Nipashe Wikendi. Sio mengi yaliyokuwa yakifahamika kuhusu bwawa la Githurai ambapo hadi maajuzi ambapo watu wanne walipoteza maisha yao baada ya gari lao kutumbukia ndani. Bwawa hilo ambalo lilikuwa ni timbo hapo awali linadaiwa kuwa na miili ya watu wengi. Na kama anavyotueleza Raquel Muigai, ni bwawa ambalo linazidi kuhatarisha maisha ya wenyeji.
Kama maji yalivyo kwenye mtungi ndivyo maji haya kwenye bwawa la Githurai yalivyotulia. Bata wanaelea majini huku uchafu kwenye bwawa hili ukionekana kuficha siri nyingi na ajali zilizotokea hapa. Tarehe 24 mwezi Septemba, matatu iliyokuwa ikitoka Thika kuelekea Nairobi ilitumbukia ndani. Watu wanne walifariki, wengine saba kuokolewa. Kwa Patterson Waruru, hata hivyo, uhai wake ulikuwa ni bahati.
Ndio nilishika hiyo mlango nikausukuma kwa nguvu, maana ulikuwa unakataa ndani ya maji. Nikausukuma mpaka ukafunguka. Ndio nilichomoa kichwa, na wasichana walikuwa hapa karibu na mimi na mama wakashika jacket yangu, na mimi nikawafuruta, tukatoka pamoja na hao.
Matatu hiyo inasemekana iligonga gari aina ya pickup kabla ya kupoteza mwelekeo.
Gari hiyo ilifly, ikafly kutoka service line ikaja hii barabara ingine tena ikafly, ndio ilishika mwendo wa mteremko.
Tukio hilo limeweka bayana hatari iliyoko kwenye bwawa hili.
Kuna mtoto aliingia hapa hakutolewa, babake akajaribu kumtoa naye akaingia.
Wenye nimeona kama best wangu walikuwa watatu wenye walididia hapa kwa maji, au wengine nisikuwa nawajua. Unajua nilikuwa nawapata tu wanaanguka kwa maji, wanaangukia side ile.
Hatari ya bwawa hili imezidi faida yake. Wengi wanahoji kwa nini eneo hili halikufungwa baada ya shughuli za timbo kusimama.
I would not blame the government so much, but the owners of such sites should be made to restore them. It's something in our culture that safety does not come first. Other interests are considered when you think of the way we have done development.
Sio kisa cha kwanza kuripotiwa kutokana na bwawa hili la maji, wengi wakisemekana kuzama na kutoonekana tena. Wakazi sasa wanataka wahusika kufanya jambo la dharura angalau kupunguza vifo vinavyotokea hapa kila kuchao. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.